Babu, babu tusaidie, maana ndo umebaki wewe tu msaada wako. Naomba tusaidie, si wajukuu zako.
Sikia mjukuu wangu, ukitaka kutoka salama katika huu msitu, jambo la kwanza, ukiitwa usiitike. Jambo la pili, uruhusiwi kugeuka nyuma. Jambo la tatu, usinywe wala kuvuta sigara ndani ya msitu.
Sawa babu, nashukuru.
Cheta. Ulikuwa unaongea na nani?
Hapa nilikuwa naongea na babu yangu.
Babu?
Babu yangu. Kitu alichosema babu yangu, tukizingatia mambo haya yafuatayo, tunaweza kutoka kwenye huu msitu salama.
Sawa. Sawa Cheta, nimekuelewa. Tuondoke Cheta. Cheta.
Gome.
Cheta.
Gome.
Kwa Cheta.
Mbona kama unaniita?
Mimi sikuiti mbona?
Wewe umeniita bwana?
Sijakuita. Angalia usije ukazingua dogo. Cheta. Wewe Cheta wewe. Cheta. Cheta. Cheta!
Gome! Gome!
Yule si mimi.
Inahitajika tuwe makini zaidi ya hapa. Tuondoke. Cheta! Cheta!
Cheta. Mbona kama naitwa?
Kausha bwana. Cheta! Cheta!
Wewe, yule si wewe yule.
Cheta! Mimi simjui bwana yule.
Ah.
Bwana, tuondoke.
Hapana. Wewe si Cheta. Cheta. Cheta.
Gome! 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 Gome, amka! Pole sana Gome. Pole. Hivi Gome, kwani peke kimekukuta kinini?
Ndugu yangu, hata sasa hapa nimekujaje? Ila mwanzo tulikuwa wote pale, mimi nilikuwa na wewe. Hapa nakuja kushtuka, namwona mtu mbele yangu kama wewe tena, wakati mimi niko na wewe. Baada ya kumkagua yule mtu ambaye nilikuwa naye, nikagundua si wewe, kwa sababu hiki kitambaa ndo kimeniokoa. Bila hiki kitambaa ningefanywa kitu kibaya na mizimu au msitu. Cheta, kwani kitambaa kina maana gani kwako?
Sikia Gome, hiki kitambaa ni kinga dhidi ya mizimu yote mibaya.
Kitambaa kimeniokoa sana hicho Cheta.
Pole sana, tuondoke.
Gome.
Naam.
Unaamini kupitia mizimu?
Mwanzo naingia ndani ya msitu nilikuwa siamini kabisa kupitia mizimu, ila sasa naamini kabisa kupitia mizimu. Cheta, naamini kabisa kupitia mizimu.
Safi. Piga magoti. Tuombe mizimu ya mababu zetu.
Sawa sawa.
Basi fumba macho yako. Mizimu ya kusini, mizimu ya yetu, tukumbomba babu uwe chizukulu chenu, tukumbomba msaada, tusaidie katukombola kuchoka, maana litala katukulimanyilila. Tukumbomba babu tusaidie, uwe izukulu tupotee katukulimanyilila matala. Tukumbomba sana.
Sikieni wajukuu zangu, mkitaka kutoka ndani ya msitu, mimi niko tayari kuwasaidia. Mkigeuka nyuma, mtakuta vyupa vya maji viwili. Hivyo vyupa kila mtu atachukua chake. Mtaosha nyuso zenu mara tatu, na mkishaosha mtajikuta hampo tena ndani ya msitu, kwa sababu hamkuja kwa ubaya, ndio maana mnatoka salama. Ila siku nyingine ujifunze, sehemu sio na njia usipite. Sawa mjukuu wangu?
Asante babu. Tena kule tuondoke.